Bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu ni direct zinahusu ma celebrity ambao ni wakubwa sana katika industry, lakini ukiachana kwamba ni wakubwa zaidi katika industry, wamezidi kufuatiliwa sana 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 kutokana na value ambao wamekuwa wakitoa na ule ukubwa wao unavyozidi kuwa kubwa sana sana. So kuna major issue ambayo inaweza kutokea bwana, na hii ikiwa na muhusu moja kati ya celebrity kutokea kipande cha South Africa pale, lakini pia na celebrity wawili ambao wanatokea hapa 255 ambao of course wamekuwa na engagement kubwa sana kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba ni masuperstar wakubwa sana na wamekuwa ni role model pia kwa idadi kubwa ya watu, na hawa si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, mamake Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa ni vioo kweli kweli, wamekuwa wakifuatiliwa kila siku na tunaona makubwa ambayo anazidi kufanya Diamond Platnumz ndio anazidi kumfanya pia hata engagement ya watu inazidi kuongezeka kila siku, kwa sababu watu wamekuwa wanataka kupata vitu vipya kutoka kwake, akitaka ku be updated kila siku na kutaka kujua vitu vingi sana kutoka kwake, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza kitu cha kiutofauti kwa upande wake na kuzidi kumfanya kuwa ni moja kati ya macelebrity ambao wanakuwa na engagement kubwa ya kuweza kufuatiliwa. So kuna major issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kwamba mpenzi wake au mzazi mwenzio wa Diamond Platnumz ambaye huyu mimi napenda kumuita hivyo of course, ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, kuweza kujikuta kwamba ameshindwa kujizuia na kuweza kufunguka mambo mazito sana ambayo of course ameweza kufanyiwa na mamake Diamond Platnumz, ambayo haya bwana huenda bwana ataenda kuleta madhara makubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz pindi ameweza kufika kipande cha SA kwa surprise ile nzito, imeweza kuonekana kama vile Zari the Boss Lady bwana amekuwa akimwangalia Diamond Platnumz katika jicho la tofauti. Kumbuka kwamba na kauli yake ya nyuma kidogo alishai kusema bwana kama Diamond Platnumz akikubali kurudiana naye basi yeye hana budi kuweza kurudiana naye, kwa sababu anaamini kwamba huenda hata yale maamuzi aliyofanya aliyafanya kimakosa. So hii ni issue ambayo of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kama vile Zari the Boss Lady hajaweza kumove on kwenda mbele. Kumbuka yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Nasib Junior na maneno kama hayo, yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu. So kumbuka na maneno kama hayo of course yanakuwa kama vile anamkata moto hivi Shakibu, kuweza kuona kama vile bado hamridhishi labda Zari the Boss Lady katika minsi zake tofauti tofauti. So hii kitu bwana imeweza kumfanya Zari the Boss Lady kujikuta amefunguka siri nzito zaidi ambayo of course alishawahi kufanyiwa na mama yake Diamond Platnumz, ambayo mpaka leo imekuwa ikimuumiza kwa ukubwa sana na ikimpa wakati ambao ni mgumu, naweza nikasema. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana na imezidi kwenda viral sana, na idadi kubwa ya watu pia imezidi kushangazwa na kitu ambacho ameweza kukifanya huyu Zari the Boss Lady, kwa sababu hata kwa Diamond Platnumz pia kimeweza kumshtua kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz bwana alishaikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini pia ukiachana kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady akafanikiwa kupata watoto wawili kutoka kwake ambao ni Tiffah na Nillan. So almost bwana wako ni kama familia hivi, kutokana na kwamba ili Diamond Platnumz aweze kupata update kutoka kwa watoto wao, kuweza kujua wako na hali gani na vitu kama hizo, lazima amtumie Zari the Boss Lady ambaye of course ni mpenzi wake wa kipindi hicho, kwa sasa anaitwa ni mzazi mwenzie. So hii bwana imezidi kuwafanya kujikuta wanakuwa na engage kila siku, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kutokea of course, wakati wameweza kukutana bwana mezani wakiwa wanapiga story, wakiwa na vibe na vitu kama hizo, Zari the Boss Lady akaweza kufunguka hayo mazito ambayo of course inaonekana ameweza kuyahold kwa kipindi cha muda mrefu sana moyoni mwake na kuhisi kwamba right now huenda ukawa ni wakati sahihi yeye kuweza kuweka wazi situation ambazo anahisi direct ziliweza kusababisha breakups kutokea kati ya yeye Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.
So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana na kuangaliwa na idadi kubwa ya watu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu aliyoyazungumza Zari the Boss Lady yanaonekana kama vile yana ukweli fulani hivi 100%, kwa sababu kipindi ambacho Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady walikuwa na date, ilionekana kama vile Diamond Platnumz bwana analelewa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu upande wa kifedha alikuwa amepitwa na Zari the Boss Lady, lakini pia hata umri pia ameweza kupitwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu right now Zari the Boss Lady ana miaka 45, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ana miaka kama 35 hivi, kitu ambacho of course kuna difference kubwa sana katikati yao. So hii ni issue ambayo ilikuwa inamuumiza sana mama yake na Diamond Platnumz kuweza kuhisi kama vile Diamond Platnumz anaharibu ile brand yake kuweza kuonekana kama vile analelewa na Zari the Boss Lady. So akabidi bwana atafute means ya kutaka kuchezesha hii kitu. Kwa mwisho wa siku akawa ni moja kati ya washauri wakubwa sana kwa Diamond Platnumz kumremind so many times kwamba achane na Zari the Boss Lady, kwa sababu tayari kama ameshajipata kuna system fulani hivi za hela zinazidi kuonekana na vitu kama hizo, na akiachana na Zari the Boss Lady atapata muda mwingi pia kuhakikisha ana push mziki wake to the next level, na mwisho wa siku pia huenda akapata matokeo mazuri huko baadaye. Na mwisho wa siku pia ile ushauri wake ukaonekana umekuwa ni paid off sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kufanikiwa right now. Tunaona mziki wake unazidi kwenda viral na kuingizwa kwenye maplaylist ambayo ni makubwa sana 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 kama Afrobeat all song au sio bana, kama Billboard Afrobeat songs ambayo hapa zinakaa ngoma kali zaidi, na hii ni moja kati ya chati kubwa sana duniani kote. So hivi ni vitu ambavyo of course ni kutokana na ushauri ambao alipokea kutoka kwa mama yake mzazi, ndio maana amekuwa akimheshimu na kimrespect sana. So hii ni issue ambayo of course Zari the Boss Lady aliweza kuigundua na kuweza kuamini kwamba huenda mama yake aliweza kushiriki kutaka yeye kumpunguza kutokuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. So tokea hapo bwana, ndipo ambapo ugomvi mzito sana umekuwa ukiwepo kati ya Zari the Boss Lady na mama yake Diamond Platnumz, kwa kuweza kuona kama vile amekuwa akimnyima hivi kuweza kumpatia nafasi ile naweza nikasema ya yeye kujikuta kwamba angalau basi anaweza kuishi yale maisha ambayo amekuwa anayataka ya kuweza kuwa na Diamond Platnumz na vitu kama hizo, kwa sababu watoto wameshapata, basi ni kuweza tu kuoana na kuweza kustay pamoja, kuweza kuwalea hawa watoto na kuishi maisha ambayo huenda angeleta amani kubwa sana baina yao. Lakini kwa uwepo wa mamake Diamond Platnumz ambaye of course aliweza kupinga na reason zake ziliweza kuonekana kama vile ni umri ambao yuko nao Zari the Boss Lady ni mkubwa, lakini pia hata financially alikuwa amempita, lakini right now Diamond Platnumz financially yuko na pesa nyingi sana, takriban utajiri wa dola milioni 13 ambazo kwetu bwana ni mabilioni ya kutosha, ambazo of course kwa Zari the Boss Lady bado hajaweza kuzifikia. So hii imezidi kumuumiza sana Zari the Boss Lady, akaona bora aweze kufunguka tu na kuweza kuweka wazi mbele ya Diamond Platnumz, na hii bwana ikaweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kushangazwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hakutarajia kwamba Zari the Boss Lady anaweza kugundua kitu kama hichi ambacho kinaweza kutokea hapo miaka mingi sana ambayo imeweza kupita way back. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.